Mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, ninainama mbele zako, mimi ninakuabudu, na kuinulia mikono yangu Baba, mimi nakuabudu, wewe ni mwangu Baba, unanyenyekea Baba, wewe ni Baba, sina mwingine Jehova, sina mwingine Baba. Oh, haleluya, haleluya Baba. Hey! Umetembea nami Baba, kama sio wewe ningekuwaje? Umenisaidia sana, kama si wewe ningefanya nini? Umenitetea Baba yangu, kama si wewe ningelikuwa wapi? Majama zangu waliponiacha, kama si wewe ningefanya nini? Niliowajua waliponiacha, kama si wewe ningelikuwa wapi? Hapo mimi ninasema kwamba ninakuabudu. Hapo mimi ninasema kwamba ninakuabudu wewe Bwana Yesu Baba. Oh my Father, oh my Father, oh my Father, oh my Father, oh my Father. Ninainama, Baba ninainama, Baba ninainama, Baba ninainama. Ingia kwa hiyo anga sasa. Ambia Mungu unataka nini? Kwa dakika moja tu. Ambia Mungu unataka nini? Ambia Mungu unataka nini? Ambia Mungu unataka nini? The King is listening. The King is listening. The King is listening. Asante Yesu. Asante Yesu. Nachukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo, Take Off Service. Ni ibada tuliyopewa kama sisi vijana. Nashukuru Mungu kwa kutupea fursa kama hii, another opportunity as Gen Zs kuja tu mbele zako and to say thank you. I want to thank all our distinguished guests for coming to join us in this service. I want to thank the entire ministry, the entire congregation. Nasema ni asante kwa kujitolea kuja siku ya leo. Hadi hata kwa wazazi wetu, our spiritual parents, Bishop Robert Elio Wafula, Bishop Pamela Wafula. Fursa kama hii haikujangi rahisi. Haikujangi rahisi. Tunasema tu ni asante kwa kutupatia fursa kama vijana. Niko na muda mchache. You may take your seats. Niko na muda mchache. Sema we. Sema we. Leo kuna mtu atapachikwa kitu. Fervent prayer, main topic. It must work.
Bwana Yesu bila wewe. Nataka mtu aingie hapo haraka. Bwana Yesu bila wewe. Yes! Mwana wa Mungu bila wewe. Twende mara ya mwisho. Bwana Yesu bila wewe. Job chapter 14 verse 7 to 9. Job chapter 14 verse 7 to 9. Job is in the middle of Genesis and Revelation. Hapo katikati tu. Kama umefika, shout an amen. Kama umefika, shout an amen. The Bible says, there is hope for a tree that has been cut down. It can sprout back to life, even though its roots grow old and its lump dies in the ground. Ni nani amesikia hiyo? Wacha nirudie tena. It can sprout back to life, even though its roots grow old and its lump dies in the ground. With water, it will sprout out like a tree. Nipate mtu mmoja tu ainue mkono aseme it must work. Nipate mwingine ainue mkono tu aseme it must work. Nipate mwingine ainue tu mkono aseme Jesus. Ujumbe ninayokuletea siku ya leo, uta Ni mambo mengi umepitia kufika hapo ulipo. Mzee alihubiri siku moja akasema,